Hapa ni Chamazi, pembeni mwa jiji la Dar es Salaam. Chamazi Complex ni uwanja unamilikiwa na klabu ya Azam, lakini uwanja huu leo hii masaa machache kutoka sasa utakuwa unamilikiwa na wananchi, inamaanisha Da Young Africans dhidi ya Geita Gold kutoka maeneo ya mbali mgodini huko. Wana Geita wamekuja Dar es Salaam kupambana na Yanga, lakini huyu ni mwana Simba huyu, naye yupo Chamazi. Sijui ni mwana Simba huyu ametoka Geita ama ametoka wapi, lakini naye Kevo pale, mtu mbaya, mtu mbadi, shabiki wa klabu ya Yanga, ambaye yeye atakwenda kuniambia kile ambacho klabu yake ya Yanga wamekipanga kukifanya kwa wanageita wekundu hapo baadaye. Mimi ni Isike Fred El Capitano, naye Allen hapa, kameramani bora kutoka Sinza, ofisi makao makuu pale ya Lokoma TV. E bwana Kevo, naanzia kwako, huyu mgeni. Mambo vipi mkali?
Fresh brother, vipi?
Safi sana. Watanzania wanataka kusikia mengi kutoka kwako, lakini pamoja mimi kutaja jina lako, hebu litaje jina lako mwenyewe wasikie.
Mimi jina langu kabisa ni Kevo, lakini kwenye sasa mambo ya kimipira kwenyewe sasa nyumbani, mimi ni last born wa Yanga.
Huyu ndo mtoto kinda wa Yanga, mtoto wa mwisho katika uzao wa klabu ya Yanga, ndo bwana Kevo. Bwana Kevo, saa 12:15 kwa masaa ya Afrika Mashariki na Kati, Mwananchi, chama lako la wana litakuwa linamkaribisha Geita. Mchezo wa kwanza Geita anasema aliibiwa ushindi wake, aliibiwa mechi yake. Yanga alipewa penalti isiyo halali ya mchongo na Yanga mkaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Geita, na kama nakumbuka mfungaji akiwa ni Bernard Morrison. Leo hii Geita watakuwa na kitu gani kutoka kwa Yanga yako?
Brother, unaiongelea Yanga ipi? Unaiongelea Yanga ambayo imetoka kupata ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yanga ambayo imetoka kupata ushindi kwenye timu kama Real Bamako, timu kubwa hiyo, iko kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sidhani kama Geita leo watakuwa na mchezo mzuri. Mchezo uliopita huo ambao unadai wewe, lilikuwa sijui ni goli la Magumashi, sijui ilikuwa goli la utata.
Tuta nje.
Sawa, lakini mchezo wa leo tunacheza kwenye kiwanja kizuri. Unajua Azam Complex Chamazi ni ukitafuta viwanja vitatu Tanzania vikubwa na vizuri kwenye eneo la pitch ni Chamazi. Kwa hiyo Geita anategemea leo watakuwa na mchezo, yani watakutana na total dominance ya Young Africa kuanzia kwenye ushambuliaji tumewazidi quality, kwenye goalkeeper tumewazidi quality, yani engo zote mpaka kwenye technical bench Mwalimu Minziro huwezi kumweka daraja moja na kocha Nabi. Kwa hiyo sidhani kama hata wao wenyewe mentality yao watakuwa wanaingia kwenye huu mchezo, watakuwa wanaingia zaidi kujilinda kuliko kushambulia dhidi ya Young Africans. Kwa sababu saizi Young Africans focus yao ni kutetea taji letu la ubingwa. Focus ya Geita saizi ni almost kubaki ligi kuu, sio hata zile nafasi nne. Angalia kwenye msimamo sehemu Geita walipo, angalia saizi jinsi mechi zao zinazokuja ikitoka ya Yanga wana mechi ngumu ngumu ngumu. Kwa hiyo hata kwa Yanga leo wanachokitegemea zaidi ni kama draw, lakini sidhani kama Mwalimu Minziro ataingia kwenye mchezo wa leo akiwa anawaambia wachezaji wake waifungue safu ya ulinzi ya Yanga Afrika ili wapate magoli. Zaidi tu atawaambia wawe makini na quality players wa Yanga waliokuwa kwenye kikosi. Kwa hiyo sidhani kama Geita ana nafasi ya kutoka hata sare sidhani, kwa sababu sisi tukishinda leo michezo inapungua, pointi zinaongezeka, ligi inakaribu kuisha. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wa Yanga itakuwa ni kirahisi hivyo kupoteza mchezo, sidhani. Mara ya mwisho tunakuja hapa Azam Complex Chamazi ilikuwa ni mechi ya FA, si ndio? Tumeshinda bao 4-1. Wachezaji wa Yanga wana kumbukumbu nzuri dhidi ya pitch hii hapa. Kwa hiyo sidhani kama leo ni mchezo wa kimashindano, mashindano makubwa kuliko FA. Tunacheza na mpinzani ni Geita, sawa, ni mkubwa, mpinzani mkubwa kwenye ligi kuu, lakini anakutana na Yanga Afrika ambaye saizi inataka sasa kushinda ubingwa. Sio tena inataka kukusanya point, inataka point ili itetee taji lake. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu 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 ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika atapata matokeo.
Umemsikia mwenye mchezo wake wa leo. Sasa wewe shabiki wa Geita mwenye rangi nyekundu, nataka uniambie jina lako ni nani, alafu niambie kilichokusebusebu mpaka ukaja hapa kutoka ulipotoka na rangi zako nyekundu bila hofu yoyote ni kipi? Jina lako nani na nini ambacho kimekufanya uje hapa bila hofu yoyote?
La, jina langu la mtaani mimi naitwa Sam Simba. Jina langu la uwanjani mimi ni Baba na Mwana kama kawaida yangu, huwa naingia na mwanangu. Leo nimekuja kuangalia ni burudani. Yaani sisemi kwamba nakuja kuangalia labda Geita na mfunga Yanga. Hapana. Leo nimekuja kuangalia burudani. Ya, baada ya jana leo nimekuja kumwangalia mkubwa mwenzangu ya.
Umekuja kuangalia show za Mayele leo.
Ni kawaida kwa sababu kimzungumzia Mayele, tuseme kuanzia mwaka jana, mwaka huu ni mchezaji ambaye ni hatari. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea vibaya Kalala Mayele ya.
Wewe jana ulipata burudani lakini au burudani unaitegemea leo?
Burudani jana nilipata, lakini niliumia sana kwa sababu nilikuwa nataka tushinde hata goli moja kwa sababu wenzetu walikuwa wamefiwa, lakini basi Mungu kapanga tukashinda goli nyingi. Yeah, kwa leo na imani sijaja kuangalia Geita akimfunga Yanga. Si unanielewa?
Wewe Yanga akifungwa na Geita itakuwa ni mshtuko.
Itakuwa ni mshtuko kwa sababu Tanzania hii Simba na Yanga yani ni mara chache sana kufungwa na timu ndogo ndogo, kwamba msimu huu imepoteza game mbili au game tatu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo nitashangaa. Nitashangaa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ndoto za ubingwa kwa klabu yako ya Simba kama Geita anafungwa leo unaziona wapi?
Kwangu mimi kila nikiangalia, kwa sababu nikichungulia Yanga anacheza na Geita, sioni kama Geita inamzuia Yanga, siangalii kama Coast itamzuia Yanga. Kwa kwangu mimi kama shabiki wa Simba na naipenda timu yangu, napenda tuchukue ubingwa, lakini haiwezi kawezekana kwa sababu mpaka sasa hivi tunazidiwa pointi 5. Yaani ukiachana na hizo za leo, au sio? Pointi 5 maana ni wastani wa mechi mbili. Sasa angalia mechi mbili, wewe unaenda kukutana na nani? Na yeye anakutana na nani? Kwa hiyo bado kuna ugumu.
Bado kuna ugumu.
Ugumu upo. Ugumu upo.
Sasa kwa sababu bado kuna ugumu, ngoja bwana mwananchi. Tusogee hapa mwananchi, tule burudani. Huyu leo ataendelea kuwepo hapa kama sanamu la posta. Mambo vipi?
Huyu anashinda kila anapokwenda. Anashinda kufurahisha mashabiki wake.
Yaani Simba ama Geita wekundu wanashinda lakini wanafurahisha tu mashabiki wao, hawana pa kwenda.
Ndio ipo hivyo.
Ukiwa na maana hawana pa kwenda wapi? Wako nafasi ya pili, zibaki pointi 5 unajua.
Point 5 wakati ule kula 3, bado 8 zinabaki vile vile.
Leo Geita anapigwa 3 hapa.
Atapigwa nyingi zaidi ya 3. Nimekaa pale na Mayele anatema kambani.
Na leo mnachukua la mama.
Aila mama wapi? Huyo ndo anafunga afu ila mama hapati. Mwananchi ndo anafunga afu anakula ila mama.
Kweli? Maana Kivuyo akasema kwamba hamjui Mayele. Msemaji wa klabu ya Geita anajinasibu kwamba yeye Mayele ni nani? Mwanamuziki? Mbona simfahamu? Ujumbe gani unaotegemea Mayele leo anatakiwa ampelekee Kivuyo?
Kivuyo anatakiwa apelekee ujumbe kama Mayele ni striker ambaye Afrika sasa hivi anatishio, kwa sababu ukiongelea kimpira Afrika, Mayele usimzungumzie kiweka Kiyanga ukisimba. Mayele ni striker ambaye anakupa vitu ambavyo ukiwa kama mpenzi wa mpira utavipata. Ni striker ambaye anatumia akili, anatumia uwezo wake kwa kuweza kufunga, kwa sababu ukiangalia Mayele anaweza kutafuta mpira akatoka mabeki akaweza kumfunga kipa, sio mtu ambaye anapelekwa mpira kulishwa. Kwa hiyo Mayele ana uwezo mmoja ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia, na hata huyu mtani hapa nafikiri anamkubali Mayele, sio mimi tu, anamkubali.
Kaka, unamkubali Mayele usije kuonyesha maneno hapa.
Namkubali.
Anamkubali.
Umeamini sasa maneno yangu? Hakuna mtu ambaye anapenda mpira asimkubali Mayele.
Kwa Kivuyo anaogopa, si ndio? Kusema yeye Mayele amfahamu.
Kivuyo si anaongea tu kwa sababu tu wewe ni kweli kujisifu, ni kuongea mpira, kushitani, kutrendi, kuweka mambo fulani, lakini Mayele ukiongelea Afrika, hakuna timu ya Afrika ambayo sitamani kuwa nao. Hata Raja Casablanca wanamtamani kuwa na Mayele. Unaongelea vitu gani Kivuyo?
Raja Casablanca waliomtafuna Simba 3 hapa.
Wanatamani kuwa na Mayele. Mayele wa Egypt walimtaka, South Sudan walimtaka, timu kama Al Ahly walimtaka Lakini vinara JSM kupitia engineer wetu Hersi wakaenda kubaki na Mayele.
Simba. Na wewe unamwona Mayele akibaki miaka mingi Yanga au ndo msimu wake wa mwisho mwisho kabla hajawaaga?
Mimi naomba sana dua kila siku nani JSM kama waendelee kumbaki na Mayele.
Leo 3 hapo
Zaidi ya 3 mzee.
Na Mayele anatetema leo hapo.
Atatema, nimekaa pale.
Umekaa pale.
Nimekaa pale.
Bwana Manyumba. Manyumba, bwana huyu mwanao wa Simba leo anapata tabu sana. Yeye anasema leo hajaja kuangalia nyinyi mkifungwa. Amekuja kuangalia burudani. Kwa sababu jana chama lake la wana Simba lilimpa burudani mwogo kwa goli 3 kwa duara, lakini akasema hajapenda zile 3 za kwao jana, maana Mtibwa na msiba, alitegemea labda moja bila tosha. Sasa leo hapa Geita anatakiwa hapa kitokee nini hapa leo hapa baadaye?
Kwanza wote kwa wote mimi ndugu yangu na tumetoka mbali, kifupi tupote Kariakoo, wote wafanya biashara Kariakoo, na mjua huwa anapenda Simba. Ila kabla hajapenda Simba kaanza kupenda mpira. Unajua ukaanza kwanza kupenda mpira afu kupenda timu, unakuwa unafuatilia mpira. Na ndio maana hata huyu unakuta kila mechi za Simba yupo, Yanga yupo, Azamu yupo, kutokana anapenda mpira afu anapenda timu. Kwa hiyo jana akaona ujinga ujinga unacheza kule Morogoro, timu yenyewe kaifunga ile kwanza ipo si nafasi ya 3, si nafasi ya ngapi? La kwanza.
La pili, timu walioifunga wenyewe ile pale wana msiba mtaka kufiwa juzi kijuzi. Umeelewa? Ndio maana kana hii burudani mimi natoka na niangalia kwa upande wangu mimi ya jana sikulizika naye. Ngoja kwenda kwa wananchi nikamwone Mayele wanaosema wamjui, leo Mayele anapotetema watu jitambulisha kwa watu ambao wanasema mimi hamnijui. Ndio maana leo kafika hapa.
Umemsikia Kivua akisema mjui Mayele?
Nimemsikia yule msemaji kasema Mayele hamjui. Ila kasema yuko sahihi.
Ila mjui au Yuko sahihi?
Sahihi.
Nchi kuna mwanamichezo hamjui Mayele?
Yuko sahihi, labda yeye hamjui ila leo sasa. Mayele ndo atamjua. Yuko sahihi. Yuko sahihi, Mayele kweli hamjui. Ila leo Mayele ndo atamjua. Unaona mimi vitu nilivyopiga leo hivi? Hujawahi kuviona hivi hata siku moja.
Umekula suti, umekula skafu ya wananchi hapa. Sijakuzoea kwenye moka sikali namna hii. Kama unaenda kuoa shehe. Kuna ndoa karibu au ni shughuli ya leo?
Hii shughuli ya leo. Leo sisi tumekuja kwa niaba ya biashara ya madini. Wala. Na Tunanunua madini.
Unauza mnanunua?
Na siku zote ukija kwenye biashara kubwa kama hizi za madini huwezi ukaja na umevaa pensi, umevaa kaptula.
Kwa huyu hawezi kununua madini huyu.
Huyu madini hawezi kununua kama hivi. Hela hiyo hela kaiwekea wapi mpaka nunue madini?
Kweli hela madini haiwezi kukaa kwenye pensi.
Hela hapa inakaa kwenye koti, inakaa humu, nyingine inakaa humu, zingine unaweza kuweka au buskefu liko pembeni.
Umesahau
Na mlinzi wangu buskefu liko pale, buskefu liko pale. Umenielewa? Ndio maana leo nimekatia vitu kama hivi kwa niaba ya kuja kununua madini. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, biashara tushamaliza bado kweli, bado biashara tushaelewana bado kumaliza. Tushaelewana bado kuimaliza. Madini ndo nanunua. Kwa hiyo wanaitaka wao.
Ngapi anakufa huyu?
Shehe wangu. Kufa kufa tu, iwe tatu iwe nne iwe ngapi, si muhimu, pointi 3, tuendelee kukaa kileleni. Huyu mwenye baskeli ya kondolea visu, ndugu yetu aendelee kufanya kazi kubwa, lakini akiwa yuko pale pale. Sisi leo muhimu si pointi 3.
Baada ya mchezo wa leo wananchi wanarudi kwenye show za kimataifa. Atakuja hapa Monastir, alafu atafuatwa TP Mazembe, alafu akirudi mwananchi hapa atakuwa anacheza na Kagera Sugar. Baada ya Kagera Sugar, taarifa nikupe, mnyama.
Mimi nifikiri baada ya kurudi huko nakutana na mnyama. Je, mimi mnyama mtakata kesho huyu? Huyu.
Usivunje kanuni mpaka mcheze na Kagera Sugar na mkutana mnyama.
Na Kagera.
Maliza na Kagera afu ndo mnyama.
Sisi tunacheza na Kagera huyo atupiga makofi hivi.
Kweli? Guard of Honor wawekee hawa.
Nakwambia hivi anapiga makofi sisi tunacheza na Kagera. Leo tunagonga.
Leo mnagonga.
Tunagonga Kagera.
Mnagonga Kagera leo.
Mpaka tukigonga Kagera tushakuwa na point, tushampita kwa pointi 11. Mpaka tukigonga na Kagera. Ushanielewa, tumpita pointi 11. Sasa nakaa pale wewe nakaa namna hii, sina pita namna hii. Tena siku mwendo wa suti kana upiga mimi ya leo. Na suti zetu si suti za bei mbaya. Hatupigi suti sisi za bei rahisi. Sisi tuna suti bwana.
Wananchi tayari mshaanza kusona, mmeshashonesha suti za ubingwa, si ndio?
Sisi hatunaga suti za mbambamba. Wewe usimuona mwenyewe, niambie hii. Utaipata
Bei gani? Bei ngapi? Acha masiara bwana mzee wa majumba.
Suti kama hii kama unaenda kwenye duka la GSM peke yake dunia.
GSM suti yao hii.
GSM peke yake suti kama hii ndio utaipata.
Haina logo unaambiwa.
Songo zote GSM wanauza zina logo. Suti kama hii huwezi kuipata kwenye nchi hii kokote zaidi kwa GSM. Ndio unapata suti kama hii ya bei mbaya.
Hii ndio suti ya kununua madini leo.
Hii ndio suti leo tunaifanya biashara ya madini tunaimaliza. Na lingine naomba, naamini baada hapa mashabiki wa Yanga sisi tutakutana wapi kwa kuongea. Mashabiki wa Yanga mimi nawaomba tujitokeze katika mechi yetu ya kimataifa. Wewe usikae nyumbani ukasema tu mimi mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Shabiki ni mchezaji namba 3 na wa 13. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naomba mashabiki tujitokeze kwa wingi. Na natangaza tena na tiketi 10. Zilikuwa 10 sasa tiketi ya 20 za mashabiki mechi ya Jumamosi, Jumapili.
Zidi ya Monastir.
Za tiketi za 3,000. Shabiki yoyote wa Yanga akijikuta Yanga kwa kota wa Simba mwana michezo ana tiketi, anitafute mimi nyumba Yanga, nampa tiketi. Nambari yangu ya simu 0784 04 31 21. Nitafute muda wote saa yote nyumba Yanga, nahitaji tiketi, nakupa tiketi wewe kuangalia mpira. Ile isifike Ijumaa.
Isifike Ijumaa.
Isifike hadi Ijumaa. Natoa tiketi kwa mashabiki wa Yanga.
Wa kike kiume au wote?
Shabiki yoyote, washabiki wa mpira yoyote ambaye anakuja kuisupport Yanga, hata msipoti support Yanga, ila akijua mwana michezo, aje tuiangalie Yanga kutoka Yanga na kisha nchi. Kwa hiyo njoo. Kuna wengine anakaa mjua sasa hivi ngumu. Kuna mwingine mwana Yanga anakaa Kisemvule huko. Mfukoni ana 2000, anajifikiria 2000 mimi nitaingia vipi, nitafanya vipi? Aje anitafute mimi, natoa tiketi 20 nazo. Aniwahi kabla ya Ijumaa. Natoa tiketi 20 kwa niaba za wana Yanga, tuisupport timu yetu. Daima mbele nyuma mwiko.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.